35 sawa na asilimia 0.45. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 380,402 sawa na asilimia 76.2 sawa
Tunaendelea.
na asilimia 76.27. Mheshimiwa Said Issa Mohamed wa Chadema yeye amepata kura 1702 sawa na asilimia 0.34. Mheshimiwa Ali Omar Juma wa Chauma amepata kura 249 sawa na asilimia 0.05. Mheshimiwa Musa Haji Kombo wa CUF amepata kura 1428 sawa na asilimia 0.29. Mheshimiwa Shafi Hassan Suleiman wa DP kura 106 sawa na asilimia 0.02. Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir wa Demokrasia Makini ni amepata kura 133 sawa na asilimia 0.03. Mheshimiwa Mfaume Khamis Hassan wa NLD amepata kura 122 sawa na asilimia 0.02. Mheshimiwa Khamis Faki Mgao wa NRA amepata kura 160 sawa na asilimia 0.03. Mheshimiwa Isa Mohamed Zonga wa SAU amepata kura 102 sawa na asilimia 0.02. Mheshimiwa Mwalimu Hussein Juma Salum wa TLP amepata kura 142 sawa na asilimia 0.03. Mheshimiwa Mohamed Omar Suleiman Baharia wa UMD amepata kura 104 sawa na asilimia 0.06. Na wa mwisho ni Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim wa UPDP, yeye amepata kura 181 sawa na asilimia 0.04. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tayari imehakiki matokeo ya wagombea kutoka majimbo yote 50 ya Zanzibar na kujiridhisha kuwa matokeo ni sahihi na ndio uamuzi wa wapiga kura wa Zanzibar kwa uchaguzi huu. Hivyo basi, kwa matokeo haya na kwa mujibu wa kifungu cha 96 mabano 2 na 3 vya sheria ya uchaguzi namba 4, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, namtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, namtangaza Dr. Hussein Ali Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi kuwa amechaguliwa na wananchi wa Zanzibar kuwa mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi wa mwaka huu uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wengine wote 16 waliosalia kwa ujasiri wao wa kuwania kiti hicho na kutimiza haki yao ya kidemokrasia. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inawaomba wafuasi wa vyama vyote vya siasa na wananchi kumuunga mkono rais mteule na kushirikiana na serikali atakayoiunda katika kuleta maendeleo ya Zanzibar kwa kipindi kijacho cha miaka 5. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inasema wakati huu ni wakati wa kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa nchi yetu, na tuweke upande tofauti zetu za kisiasa. Ndugu wananchi, naomba nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru wote kwa mara nyingine kwa ushiriki wenu katika kujenga demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, mtazamaji wa ZBC, TBC Taifa pamoja na Channel 10, hayo yalikuwa ndio matokeo ambayo yametajwa na mwenyekiti Judge mstaafu Hamid Mahmud, ambapo wagombea wote walikuwa 17 kama ambavyo aliwataja, na mshindi ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ananyanyuka hapo kwa kupata asilimia 76.27 ambayo ni kura ambazo amezitaja 380,402. Namwona anakwenda kumsalimia judge ambaye ndio mwenyekiti na kumkabidhi certificate ama cheti cha ushindi. Kwa hivyo yeye ndio anakuwa rais mteule ambaye ameshinda kinyang'anyiro hichi kama ambavyo alitangulia kusema mkurugenzi wa tume kwamba atatangazwa aliyeshinda kinyang'anyiro hichi, na mimi nanukuu maneno yake hayo. Namwona anarudi katika nafasi yake, naona wanasalimiana pale, hii kuonyesha kwamba haya, na naona wagombea wenzio wa vyama vingine pia wapo. Naona anakaa tayari kwa ajili ya kwa sababu katika protocol inatakiwa sasa kuwe na neno la kutoka katika vyama vingine ambavyo vimeshindwa. Namuona Mohamed Rajab akiwa yupo pale ametulia kabisa, anamuita.